Kazi ni kubwa mnafanya na ni kazi njema sana, mnaendana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na ile salamu ya nchi kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Na nyinyi nimekuta mnaendelea na kazi, hongereni sana. Leo tumekuja kwa ajili ya kuambia kuhusiana na kwamba tunaendelea na uandikishaji katika daftari la orodha ya mpiga kura, na daftari hili ni daftari la makazi ambayo sasa unaandikishwa wewe ili uweze kupiga kura tarehe 27 mwezi wa 11. Usipojiandikisha sasa hivi, ambayo imeanza tarehe 11 na tarehe 20 kesho kutwa hapo, hautaweza kupiga kura tarehe 27 mwezi wa 11. Sasa kuna tofauti, watu wanachanganya. Mwingine anadhani kwamba alivyojiandikisha hii tarehe 25 mwezi wa 9 mpaka tarehe 1 mwezi wa 10 ndio kamaliza bado pale kadi yake ile. Ile ulijiandikisha mara ya kwanza yenyewe ni kwa ajili ya uchaguzi mkuu ujao wa 2025 ambao nawapongeza sana wengi kwa wilaya yetu ya Singida wamejiandikisha sana. Sasa hii ni kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Nyinyi mnafahamu kabisa kwamba serikali za mitaa ukiwa na shida unakwenda kwa mwenyekiti wetu wa serikali za mitaa au kijiji. Si mnaelewa ndugu zangu eh? Wakati mwingine unaenda kwa ajili ya kununua ardhi pale, wanakuambia shahidi mwenyekiti wa serikali ya mtaa au ya kijiji, na anakupigia muhuri pale. Wakati mwingine una mambo unahitaji, utahitaji barua ya mwenyekiti wa kijiji au mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Sasa ule wakati wa kuchagua kiongozi ambaye atawasaidia, kama nyinyi mnafanya kazi hapa, wengine mko jirani hapa, unataka unauliza bwana, kweli unafanya kazi pale karakana? Kweli nani anafahamu? Atakuja mwenyekiti ndugu yetu Juma hapa, lakini pia atatakiwa mwenyekiti wa serikali ya eneo hili athibitishe, je, yuko pale kweli? Labda unahitaji mkopo manispaa. Si ndio ndugu zangu? Sasa lazima ithibitishwe hiyo. Sasa huu ndio muda ambao tunachagua wao viongozi, serikali zetu za mtaa na kwenye vijiji ni serikali za vijiji. Kwa nimekuja kuhimiza kwamba tujiandikishe katika daftari hili la orodha ya mpiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali zetu za mitaa. Mama Samia oye! Mama Samia safi!